Yes, nimefuatilia hii mambo ya Mkorino na huyu msichana ambao ameweka tattoo kwa mkono. Mkorino ameoa mtu party after party. Dini ya Mkorino haiwezi enda na msichana kama huyu. Hapo walikuwa wanadanganyana, hapo walikuwa wanakula time. Lakini story ambao wamevuka hapa ni story nyingi sana. Mwanamke alipatikana na cheat mpaka kona mimba ya jamaa wengine. Kwa hiyo muda zote amekaa na Mkorino. Mpaka Mkorino amekasirika akamwacha akameenda zake. Swali ni haya. Before hawa wafike waanze kudate, nasemekana bibi ya Mkorino ilikuwa ni rafiki ya huyu msichana, ambayo nasemekana wakati alizaa alikufa. Aliwacha mtoto kama ni mchanga, aliwacha mtoto kama iko hospitali. Mkorino alichanganyikiwa, hakujua chochote ya kufanya kwa sababu ni kifo ambayo alimpata kwa muda ambayo hakuwa anategemea. Alichanganyikiwa kama binadamu bila anaweza changanyikiwa. Aliconfuse kama binadamu bila anaweza confuse. Hakujielewa, hakujua afanye nini. So msichana huyu rafiki ya bibi yake alikuwa karibu na yeye sana, ambao alimpea moyo, akamshika mkono, akashika mguu, akamshika kichwa, akamshika kifua, ili akamwambia, bibi yako amesha kufa na maji ikishamwagika iwezi chotwa tena. Wacha mimi nichukue mtoto nimlee, ili rafiki yangu palipopote atakuwa atanishukuru. Sikuacha mtoto yake ipotee kwa njia mbaya. Na mimi niko hai na alikuwa rafiki yangu chanda na pete. Mkorino kwa sababu kulingana ni situation alikuwa, kulingana na hiyo wakati alikuwa, alikubali na mawazo ya huyu msichana ambayo baadaye akakuja akakuwa bibi yake. Wakachukua mtoto, wakaenda kwa Lea na mama yake. Huyo msichana mama yake ndio huyo amekaa hapo. So hao ndio wawili wamelea huyu mtoto ambao aliwachwa na mama yake wakati alikuwa mdogo. Walifanya kitu muhimu sana, walifanya kitu mzuri sana, walifanya kama binadamu, walifanya kama wazazi, walifanya kama watu wako na roho, walifanya kama watu wanajituma. Hapo mimi kulingana na upande wangu nawashukuru sana, nawapongeza sana, kwa sababu kupata family kama hawa wanaweza chukua mtoto ambao si damu yao, ambao si hao, na wakae nayo na walee mpaka sasa hivi. Kwa hii generation tuko nayo ni ngumu sana, ni 1 kwa 10. Na hawa walijitokelezea na wakachukua wakati wao na muda yao wakafanya hivyo. Mtoto unajua kama ni mdogo, analia, anaumwa, anasumbua. Na hii zote walifanya kama wazazi. Hapo hata kama wewe ni binadamu, roho ngumu aje, unafaa hii family unaopongeza, kwa sababu kuwalipa hauwezi kuwalipa. Twende sasa pale mambo inaanza kuwa rafu, pale mambo inaanza kuwa moto, pale mambo inaanza kuwa worst. Ni hapa pale walifanyiwa loyalty test, akapatikana huyo dada ana cheat. Na si kucheat peke yake, alipatikana ako na mimba ya huo mume mwingine. So hapo alipea Mkorino, akakasirika, akajamu, akakimbia, akaenda zake. Mkorino kesho yake akarudi, akasema anataka mtoto yake kwa sababu sahii hatuna uhusiano yote tunaweza kuwa na wewe, kwa sababu umepatikana una cheat, uko na mtoto ya mwanaume mwingine. Hiyo ni madharau hali ya juu. Na ukisikia story ya Mkorino inaonyesha ni yeye mwenyewe ndiye aliwachilia vitu kama hizi, Itekelezwe. Kwa sababu kama wewe ni mwanaume na umeoa bibi yako, huwezi kubali bibi yako aende party na wewe unalala. Huwezi kubali bibi yako aende kwa bar na wewe unalala. Hujui huko ana meet na kina nani. Hujui mko anakaa na kina nani. Hujui mtu anashikana na kina nani. So hapo Mkorino, hapo wewe ndio uliwachia bibi yako uhuru ya kucheat, uliwachia bibi yako uhuru ya kuanya inye. Mimi makosa zako naweka juu yako. Kwa sababu gani? Kama ungeona yeye ni mtu ya party na wewe si mtu ya party, huwezi ishi na yeye. Ndio maana nasemanga kila siku, Mwenyezi Mungu anapea mwanamume au mwanamke, bwana na bibi kulingana na tabia zao. So unaona, Mkorino huyu hawezi kuwa bibi yake na Mkorino pia hawezi kuwa bwana yake, kwa sababu kulingana na tabia zao ni tofauti. Mkorino si mlevi, mwanamke ni mlevi. Hiyo muda yote wamekaa, Mwenyezi Mungu hajapea mtoto. Hiyo muda yote amekaa, huyu amecheat. So unaona Mkorino, we bibi yako Mwenyezi Mungu kuna mahali amekuwekea. Hii si bibi ya kuoa, wala huyu si bibi ya kuishi nayo, wala huyu si mwanamke wa kukaa nayo. Hata kama wamelelea mtoto wako, hata kama wamechunga mtoto wako. Wamechunga mtoto wako kwa sababu gani? Ulikuwa na provide nini? Pesa. Ulikuwa unatoa pesa, ndio maana mtoto wako alichungwa. Kama ungekuwa ni masikini Korino, kama ungekuwa hutoi pesa, hata hiyo mtoto hawangechunga. Inaonekana wangekuwa hapa kwa sababu ya ile pesa ulikuwa unatoa. Inaonekana pesa zako nilikuwa nalisha hawa. Inaonekana pesa zako nilikuwa naweka hawa watu. Kwa sababu ni ngumu sana kupata mtu analea mtoto ambao si damu yake kutoka mdogo mpaka kuwe mkubwa kama hakuna benefit juu ya hiyo kitu. Kuna benefit na kuna target yao waliweka hapo. So saa hiyo umeona mambo umeexpire, saa hii umeona deal inaharibika, ndio maana saa hii wanakwamlia mtoto wakijua wakiendelea kukwamia hivi bado utaendelea kutuma pesa za kushughulikia mtoto. Kwa sababu gani? Hata mama pia umemweleza mtoto ako na mimba na ako na mimba ya mwanamume mwingine ambao si yangu. Mama yake hajachukua kama ni big issue, amechukua ni kama kitu kawaida. Yeye amerudi kwa mtoto kwa sababu gani? Anajua kama huu mtoto umechukua, income ambao unatoka kwako itapungua, ile pesa ulikuwa unawapea itapungua, ile haja ambao ulikuwa unatekelezea hawa itapungua. Na mimi namuuliza we Mkorino, hizi kosa zako narudisha kwako kwa sababu gani? Mkorino, nikuulize, huyu bibi yako hakukuwa na dada yake? Huyu bibi yako hakukuwa na mama yake? Huyu bibi yako hakukuwa na anti yako? Wacha hayo, mimi narudi kwako. We Mkorino, hauna mama yako? We Mkorino, hauna dada yako? We Mkorino, hauna shangazi yako ambayo angechukua mtoto kama iko hospitali, ambao angeangalia huu mtoto? Kwa sababu kupeleka huu mtoto aende angaliwe na best friend of your wife, hii kuna ujinga hapo ulifanya, kuna ukumbafu hapo ulifanya. Hii si set book, hii ni real. Watazamaji, hii ni real, si set book. Kwa sababu gani? Mzazi, watu wowote ambao wameoana, wakati anaenda kuzaa, hata kama mama yako hakutaki, atatuma sister yako aende angalie unazaa aje, au aendelea umezaa mtoto aina gani, na imepatikana kama ulikufa. Wazazi wako kuna jukumu ya kulea ule mtoto mdogo. Hawezi wacha hiyo mtoto mdogo aende alelewe na wazazi ambao hawajulikani. Hapa kuna mgemu unatuchezea hapa. Hapa kuna kitu imejificha hapa. Haijawahi fanyika dunia mzima. Kama Mkorino tuachie, tuambie wewe ulikuwa ni orphan. Tuambie bibi yako pia alikuwa ni orphan. Ndio huyu mtoto aende achukuliwe na mtu mwingine amulee. Kwa sababu huwezi tuambia wazazi wenyu wote wawili walikuwa hai, familia yote wawili wako kwa hai, alafu familia ingine atokee mahali fulani akuja tukio mtoto mchanga waende walee. Hiyo haiwezekani. Hapa kuna kitu najificha hapa. Hapa kuna kitu haiko wazi. Kuna kitu haiko wazi hapa. Tuambieni ukweli. Kama ni setbook tuambieni ukweli. Kama ni uongo tuambieni ukweli. Haiwezekani, inawezi fanyika.
Kama wazazi wote wawili wako hai, mtoto chukulia na familia ingine aende alee. Familia wa Korino wako hai, familia ya bibi alikufa ako hai, ichukulie na best friend yake aende alee. Hii ni ngumu sana. Alafu kitu ingine mimi nauliza, ha familia alikuwa anachukua mtoto analea kama nani? Walikuwa wamejitolea au walikuwa analea alipwe? Sasa hii Mkorino anataka mtoto, kwa nini unamnyima? Like the video, share the video, support the